Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuhitimisha hoja ya kamati ya kudumu ya Bunge, Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo iliyowekwa mezani leo. Mwenyekiti, hoja hii imepata wachangiaji wa kuzungumza 12. Naamini pia kuwa kutakuwa na wachangiaji kwa njia ya maandishi, na Mheshimiwa Mpina akiwa ni mmojawapo ambaye ameshawasilisha kwetu. Baadhi ya maeneo ambayo wachangiaji wengi wamegusia, sitasema yote lakini machache nitayagusia. Wachangiaji wameongelea sana suala la uhaba wa sukari na upandaji wa bei, lakini vile vile wachangiaji wengi wameongelea kuhusu kilimo kuwa chanzo cha fedha za kigeni ili kusaidia uchumi shindani na kilimo biashara. Wachangiaji wameongelea konseni yao kubwa kuhusu tozo ambazo zimezidi au zimekithiri katika sekta mbalimbali na hasa sekta ya mifugo, uvuvi, na vile vile katika muktadha wa ufungaji wa ziwa Tanganyika, kwamba tozo zinaangaliwaje na gharama ambazo wananchi wameshaziingia. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la mbegu limeongelewa kwa kirefu sana, umuhimu wa mbegu bora katika kuongeza tija ili kukifanya kilimo chetu kiweze kutoa mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi yetu. Lakini kulikuwa hizo kwa wakati, na wachangiaji wengine walikwenda mbali na kusema labda sekta hii inahitaji kupewa fedha zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ya uvuvi na mifugo, wachangiaji walio wengi walionyesha umuhimu wa sekta hii kupewa mamlaka mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuwa na udhibiti mzuri wa masuala yote yanayohusiana hasa na uvuvi ambao sio endelevu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wachangiaji hao wengi vile vile walimpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuiangalia sekta ya kilimo kwa namna tofauti na kuendelea kuipa bajeti kubwa ukilinganisha na miaka ya nyuma ambapo sekta ya kilimo ilisemekana kwamba ni sekta ya muhimu katika uchumi wa nchi, lakini bado kwenye upande wa bajeti haikupata fedha za kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dhati ya moyo wangu ninawashukuru sana wachangiaji wote waliojitokeza, kwani kwa kiasi kikubwa wamefafanua na kuifanya hoja ya kamati ieleweke vizuri, na hasa namshukuru kwa namna pekee Naibu Waziri wa Kilimo Bwana Silinde kwa mafafanuzi yake mbalimbali katika hoja mbalimbali za waheshimiwa wabunge, ambayo nadhani kwa kiasi kikubwa imeondoa hofu ya baadhi ya wabunge waliokuwa nayo na imejenga taswira ambayo kamati ilielezea katika taarifa yake. Lakini namshukuru vile vile Naibu Waziri Bwana Pastor Mnyeti ambaye naye kwa nafasi yake ameweza kuziongelea na kuzitolea maelezo hoja mbalimbali za waheshimiwa wabunge ambazo zijitokeza kwenye sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi na mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nahitimisha hoja hii, ningependa kuweka msisitizo kwenye mapendekezo ambayo kamati imeyatoa ili hatimaye bunge lako tukufu liweze kuiazimia na serikali ikayatekeleze kwa manufaa ya taifa letu na ustawi kwa mujibu wa matakwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 8. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mapendekezo 15 katika ripoti ambayo tuliitebo hapa asubuhi, na mimi sitayaongelea yote, lakini nitaongelea yale machache ambayo kwa kiasi kikubwa yameongelewa na wabunge na wachangiaji walio wengi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu upungufu wa sukari nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli Waziri wa Kilimo alisimama bungeni hapa na kutueleza Watanzania kwamba kwa mara ya kwanza kuna mategemeo makubwa kwamba katika kipindi hiki cha fedha nchi yetu itakuwa na sukari, itakuwa na ziada ya sukari au itakuwa na sukari itakayokidhi mahitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uhalisia tumeona kwamba sukari imekuwa na upungufu na kwa kiasi kikubwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba imetokana na hali ya hewa na miundombinu ambayo iliharibiwa kwa kiasi kikubwa. Na sisi kama kamati tulichukua jambo hili kwa umuhimu mkubwa sana, na tuliona ni vizuri tukafanya ziara ya kutembelea viwanda mbalimbali ambavyo vinazalisha sukari ili tuweze kujionea sisi wenyewe kwamba tatizo hasa lilikuwa nini. Na nipende kukubaliana na Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba ni kweli tulikuta hali ya miundombinu katika viwanda vya sukari ilikuwa ni mbaya sana. Na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza Watanzania ambao tuliwakuta katika viwanda vile, ambao walituonyesha jitihada walizofanya katika kujaribu kuendelea na uzalishaji au ukataji wa mazao ya miwa kutoka mashambani katika mazingira magumu, pale ambapo kwa kweli baadhi ya mashine, mitambo na magari hayakuweza kupita katika maeneo ambayo yalikuwa na maji mengi na mengine yalianguka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu serikali imechukua hatua mbalimbali katika kuondoa tatizo hilo na tunaipongeza. Tunajua serikali kitu cha kwanza ilifanya iliagiza sukari ili kuweza kuondoa nakisi hiyo. Sukari hiyo tunashukuru kwamba tunaambiwa kwamba sasa imeshapakuliwa. Uwezekano mkubwa kwamba bei ya sukari katika maeneo mengi ambayo bei ilikuwa mbaya imeanza kushuka polepole. Inawezekana maeneo mengine bado hayajafikiwa na hiyo sukari kwa sababu bado tunahitaji tani za kutosha. Tunafahamu serikali vile vile ilichukua maamuzi ya kutoa bei elekezi. Na Mheshimiwa Spika, sisi kama kamati tuseme tu maamuzi ya kutoa bei elekezi katika mazingira ambayo kuna uhaba wa sukari, tumehakikisha shuhudia kwamba bei elekezi imetolewa, lakini sukari imeendelea kuwa juu na sukari imeendelea sasa kuuzwa kwa kificho kwa kuhofia bei elekezi. Ni kwa sababu hiyo sasa kamati yetu kwa kuliona hilo iliona ni vizuri serikali ikachukua hatua mahususi za kuhakikisha kwamba inajipanga ili kuhakikisha kwamba siku za mbeleni, moja, viwanda vyetu uzalishaji, na pale ambapo itaonekana kwamba pengine hali ya hewa inaweza kutishia supply ya sukari kwa walaji, serikali ichukue hatua za haraka za kuhakikisha kwamba inaondoa gap hiyo kwa kuagiza sukari kwa wakati na kwa haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu upungufu wa malighafi za uzalishaji mafuta ya kula, kwa sasa tuna nakisi ya mafuta ya kula kiasi cha tani 365,000 katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mazingira kama hayo tulitegemea bei zingekuwa zimepanda. Tunamshukuru Mungu kwamba serikali kwa jambo hili ilifanya kazi kwa haraka, ikaagiza mafuta kutoka nje ili kuondoa nakisi. Na kwa hiyo pamoja na uhaba na nakisi ya mafuta, lakini wananchi, jambo hili siku za mbeleni linashughulikiwa. Na katika maazimio yetu tumeiomba sana serikali iendelee kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji ya mashamba hasa ya mbegu ya ASA ili upatikanaji wa alizeti uweze kuwa wa uhakika na viwanda vyetu kwamba inaihamasisha sekta binafsi kuendelea kuwekeza katika uzalishaji wa mashamba kwanza na hata katika uzalishaji wa viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu changamoto ya wakala wa mbegu za kilimo ASA katika uzalishaji wa mbegu, ni wazi kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba mbegu ndio msingi mkubwa wa kuongeza tija kwenye kilimo. Kwa hiyo kwanza tunaipongeza serikali kwamba imeweza kuchukua hatua mahususi kuisaidia ASA na vile kuongeza vitendea kazi kwa maafisa ugani. Tunajua kuna pikipiki karibu 5809 ambayo kwa mikoa 26 iliyo vipima zote ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba ASA na uzalishaji wa mbegu unatiwa mkazo. Na kwa kweli ndio maana katika maazimio yetu tumeitaka serikali ihakikishe kwamba vile ili iweze kuwa na. Kuhusu upungufu wa mbolea nchini ni tatizo, na tuanze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kuendelea kutoa mbolea ya ruzuku kwa wananchi wa Tanzania. Jambo hili limekuwa ahueni na nafuu za mbolea, na viwanda vyetu hapa nchini uwezo wake ni mdogo, na kwa mfano kwa mwaka 23/24 viwanda vya ndani vilizalisha tani 60,000 peke yake na karibu tani 411,000 ziliagizwa kutoka nje, wakati tani 326,000 uliopita. Kwa hiyo utaona wazi kabisa kwamba kuna tatizo kubwa sana katika mbolea. Tumeitaka serikali katika maazimio yetu iweke mikakati ya kuanzishwa viwanda vya mbolea nchini pamoja na kuboresha uzalishaji katika viwanda vilivyopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nchi inapata uwekezaji katika maeneo ya gesi na tunaanza kupata gesi, serikali ione hii kama ni chachu ya kusizimua viwanda katika eneo la mbolea. Tasnia ya umwagiliaji ya kilimo. Wachangiaji wengi wameliongea hili na tupende kusema pamoja na shukrani tunazotoa kwa serikali na kwa Mheshimiwa Rais kuhusiana na fedha nyingi zilizokwenda katika umwagiliaji, bado tuna tatizo kubwa la fedha kufika katika miradi ya umwagiliaji kwa wakati. Jambo hili limekuwa ni changamoto kubwa, lakini sio hilo tu, hata wataalamu katika eneo la ya umwagiliaji, sekta ndogo ya umwagiliaji imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo kamati yetu imeitaka serikali ihakikishe inafikisha fedha hizi kwenye maeneo ya miradi ya umwagiliaji kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu tija ndogo ya ufanisi usiokidhi wa kampuni ya mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni ya mbolea Tanzania ndiyo ina jukumu la usambazaji, na hasa hata kama kungekuwa hakuna mbolea ya ruzuku, kampuni hii iliundwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na utulivu wa bei katika mbolea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni hii imekuwa na changamoto nyingi na changamoto kubwa zimekuwa za kiuendeshaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama kamati tumeliona hili na tunasema ingekuwa ni vema kwa vile shughuli ya mbolea inafanywa na sekta binafsi na serikali kwa kupitia kampuni ya mbegu, ingekuwa ni vizuri basi serikali ingeangalia uwezekano wa kufanya mapitio ya taratibu za ununuzi wa umma ili kuona namna ya kuruhusu TFC kumudu mazingira ya ushindani katika soko la mbolea. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasema TFC lazima ipatiwe zana na vitendea kazi kwa ajili ya uendeshaji ikiwemo usambazaji wa mbolea, na iendelee, na tunaiomba serikali iendelee kuzingatia ushauri wa waheshimiwa wabunge ambao wameutoa ndani ya bunge lako, na leo baadhi ya wabunge wameutoa wa kuona kwamba vifungashio vya ujazo wa mbolea viwe katika ujazo tofauti ili kuwasaidia wananchi wetu wakulima ambao ndio wengi na wengine hawawezi kuwa mbolea katika ujazo mkubwa. Kuhusu changamoto ufugaji na uvuvi na ufugaji wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta hii wote tusikia wachangiaji wengi wamesema sekta hii inaendelea kuwa na changamoto kubwa sana ya kutokuwa na tija katika utekelezaji wake. Lakini vile vile tumeona kwa kiasi kikubwa sana malalamiko mengi yanayotokana aidha kwa sababu ya kukosa wa ambao wanajihusisha na sekta hii ambao ni wananchi wa kawaida. Lakini sekta hii vile vile imekumbwa na tatizo kubwa sana la kuwa na tozo nyingi ambazo kwa kiasi kikubwa zimekuwa ni tatizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mito na maeneo mbalimbali, tunaipongeza serikali imeanza kutekeleza swala hilo la kuwasaidia wavuvi wetu wadogo wadogo ili waweze kufanya uvuvi ambao una tija. Lakini tumeendelea kusisitiza utoaji wa elimu na namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri ameliongelea kwa kina swala hilo, nadhani sitapenda kuendelea nalo. Sekta ya mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni sekta ambayo ingeweza kuwa na mchango mkubwa sana kwenye uchumi wetu, lakini kwa kiasi kikubwa sekta hii ina changamoto kubwa. Sekta hii bado kwa kiasi kikubwa ina uzalishaji ambao hauna viwango ambavyo kama nia ya serikali ni kuwa na uchumi shindanishi na shirikishi, ni wazi kwamba sekta hii bado iko nyuma sana, na kwa kiasi kikubwa tuna mifugo mingi, lakini suala la kuongeza thamani kwenye sekta ya mifugo bado liko nyuma sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nyama tunayozalisha pamoja na Mheshimiwa Rais kufungua masoko, pamoja na wizara kufungua masoko. Kufungua soko katika biashara ni jambo moja, lakini kuhakikisha unabaki na soko ni jambo jingine, kwenye viwango ambavyo tunaweza kushindanishwa katika tumeitaka iweke mkakati madhubuti wakiwezesha sekta hii kuchangia ipasavyo katika pato la taifa. Na tulichojifunza ni kwamba pamoja na serikali kuwa na Scanners mashine kwenye maeneo mengi, bado kulikuwa na vituo ambavyo vilikuwa havina skana mashine. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaongelea nia na kiu ya kuhakikisha tunakuwa na ukaguzi wa uhakika madhubuti katika mipaka yetu yote. Kwa hiyo kamati iliona kuwa kuna uwezekano mkubwa kukawa na upotevu wa mapato na kuna uwezekano au haukidhi haja ya kuhakikisha kwamba tunapata mapato katika vituo, baadhi ya vituo, na hatuzungumzii vituo vyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana kamati yetu kwa kuliona hilo iliazimia na imelitaka Bunge lipitishe azimio ya kuitaka serikali kutenga fedha za kutosha katika bajeti ya 2025 2024 25 ili kununua maskana mpaka ule wa Mutukula. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata vile vile mchango wa Mheshimiwa Mpina ambao umeandikwa katika kurasa 17, na kwa vile katika uchangiaji wake hakufikia kuongea au kuongelea sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, nimeona niuchukue kama mchango na tuutreat kama michango mingine pokea, kwa sababu hatujapata muda wa kutathmini na nilitegemea labda amesuggest resolutions, lakini ni maelezo zaidi. Mheshimiwa Spika, baada ya kuyaongea haya yote na kutoa maelezo mbalimbali na nikitathmini au ku appreciate michango ya wachangiaji mbalimbali, taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo pamoja na mapendekezo yaliyomo katika taarifa hiyo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja imeungwa mkono. Sasa kwa mujibu wa kanuni zetu nitawahoji. Waheshimiwa wabunge mnaoafiki maoni na mapendekezo ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo waseme wote mmeafiki. Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.